Mtazamaji wangu, kwa kweli hatua ambayo imeweza kuchukuliwa na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya saba, idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania hatua hii hawajaweza kuikubali, kwani mitandao ya kijamii yake Mange Kimambi pamoja na Maria Sarungi, mbaya kabisa, mitandao hiyo ya kijamii kuna baadhi imeweza kuzuiwa kutoonekana katika mitandao ya Kitanzania. Pia kuna ile ambayo imeweza kufutwa kabisa, jambo ambalo linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo kuna utumiaji wa nguvu kupita kiasi kukabiliana na wale wanaozidi kukosoa na kupinga serikali ya awamu ya saba. Mtazamaji wangu, kabla hatujaendelea na habari za sasa, ninakupatia ofa maalum. Unapotaka kununua data, dakika au SMS kwa bei nafuu kabisa, tumia paybill number 386868. Ni rahisi, ni haraka na ni salama. Paybill number 386868. Nunua kwa bei poa, tumia kwa uhakika, furahia mawasiliano yako kila siku. Mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa tutizame alichoweza kukizungumza Larry Madowo kuhusiana na akaunti hizo kudokolewa ama kushughulikiwa kuondolewa katika mitandao ya kijamii na viongozi wakuu wa serikali ya awamu ya saba nchini Tanzania. Ila mtazamaji wangu, itaweza kuwa vema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
I asked Meta why it removed the accounts of Tanzanian activist Mange Kimambi and restricted the account of Maria Sarungi in Tanzania and did not hear back. Meta owns Facebook, Instagram, WhatsApp, and Mange Kimambi's Instagram is permanently deleted. She is banned from WhatsApp, and Maria Sarungi's account cannot be viewed in Tanzania. They've been the most critical voices in the Tanzanian space in the pre-election period, and especially in the killings that happened on election day and after. Without Mange Kimambi and Maria Sarungi and activists like that, the world would not have known what was happening in Tanzania, because the media in Tanzania is gagged. They're not allowed to report anything the government does not want the people to know. The activists using social media have been the bridge to the world.
Naam, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video chake Larry Madowo, mtazamaji wangu, amini usiamini, kile kinachozidi kufanyika katika Jamhuri ya Tanzania ni jambo la kusikitisha mno. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba idadi kubwa ya wanaharakati hasa kina Mange Kimambi na kina Maria Sarungi ndio waliokuwa media za kwanza kuonyesha hali inayozidi kujiri katika Jamhuri ya Tanzania katika mataifa ya kigeni, jambo ambalo liliweza kusababisha mataifa mengine kuwa na hamu ya kujua ukweli kuhusiana na matukio yaliyoweza kutokea katika Jamhuri ya Tanzania, kwani sote tunafahamu kwamba media za Jamhuri ya Tanzania hakuna yoyote ile iliyokuwa ikizungumzia matukio ya kusikitisha yaliyoweza kutokea wakati wa maandamano, na ndipo ambapo mwanahabari kama Larry Madowo, kutokana na documentary aliyoweza kuifanya yeye pamoja na wanahabari konradhi, yeye pamoja na wanahabari wengine kutoka runinga CNN, kwa njia moja ama nyingine iliweza kuvutia mamilioni ya Watanzania, pia kusababisha jamaa walioweza kupoteza upendo wao wakati wa maandamano kuanza kufunguka na kueleza jamii ni kipi kiliweza kujiri, na sio wale walioweza kupoteza upendo wao, bali mamilioni ya Watanzania kuanza kusimulia matukio ya kusikitisha yaliyoweza kutokea wakati wa maandamano ya vijana Gen Z, ambapo maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu kupita kiasi. Ila mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, kile ambacho kinazidi kufanyika hivi sasa, wanaharakati hao kwa mitandao yao ya kijamii kuvurugwa ama kuondolewa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Amini usiamini, huenda ikaweza kulemaza pakubwa vijana wa Gen Z kujihusisha kwa maandamano mapya yaliyokuwa yakiratibiwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo la kusikitisha mno iwapo viongozi walioko madarakani kwa kweli huenda wakaweza kutumia nguvu kupita kiasi kwa mara nyingine kukabiliana na waandamanaji, kwani huenda ikaweza kukosekana media ama blog yoyote ile kuonyesha matukio ya hali halisi yanayokuwa yakijiri. Sote tunafahamu kwamba matukio ya kusikitisha yale yote yalitokea katika maandamano ya vijana Gen Z huko Tanzania, yote yaliweza kuelekezwa katika media zake kina Mange Kimambi katika mitandao ya X sawia na mitandao ya Instagram. Vilevile kwa mtandao wake Mariam Sarungi alikuwa akitoa updates nzito kuhusiana na yale yote yaliyokuwa yakijiri katika Jamhuri ya Tanzania wakati wa maandamano. Mtazamaji wangu, huenda hatua hii ambayo imeweza kufanywa ni kwa ajili ya kujaribu kusitisha zoezi la maandamano mapya yanayozidi kupangwa na vijana Gen Z, ila kwa njia moja ama nyingine, hivi sasa kaunti hizo zote zilizokuwa na mamilioni ya wafuasi, sote tunafahamu kwamba hao mamilioni ya wafuasi walikuwa wakiamini alichokuwa kikizungumza Mange Kimambi sawia na Mariam Sarungi, ila hivi sasa hata baadhi wa Tanzania waliokuwa wakidai ya kwamba picha zilizokuwa zikichapishwa katika kaunti hizo ni picha za kubuni ambazo zimeweza kutengenezwa na AI, hivi sasa wataanza kuamini ukweli wa mambo. Picha zile hazikuweza kuwa za AI bali ndio uhalisia uliotokea katika Jamhuri ya Tanzania. Kwani mtazamaji wangu, kama kweli picha zile ziliweza kuwa ni picha za AI kwa njia moja ama nyingine, kusingeweza kuonekana kutolewa kwa akaunti hizo. Wangeweza kuachana nazo ili waweze kubaki na akili walioweza kuitoa ya kwamba picha, video zote zinazozidi kuchapishwa na kusambazwa katika media hiyo ni picha za AI na hazina ukweli wowote ule. Ila hivi sasa kwa kuwa media hizo zimeweza kutolewa moja kwa moja, inaonekana ni ukweli unaozidi kufichwa kwa Watanzania, kwani sote tunafahamu jinsi gani ambavyo blogs nyingi zingine hazipo tayari kusimulia na kueleza matukio yaliyotokea wakati wa maandamano, bali kina Mariam Sarungi na kina Mange Kimambi na wengineo walioweza kujitokeza kuwa katika mstari wa mbele kufanya hivyo, leo hii hawana akaunti zao, jambo ambalo kwa mara nyingine linazidi kuaminisha Watanzania ukweli uliokuwa ukizungumzwa na kina Mange Kimambi na wanaharakati wengine. Mtazamaji wangu, hatua hii ni hatua ambayo hata mataifa ya kigeni, mataifa jirani yanazidi kufahamu jinsi gani ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya saba kweli uliweza kujitokeza hadharani kwa dai ya kwamba ungependa mabadiliko yaweze kufanyika, ila kwa vitendo wanavyozidi kuvifanya ni kunyima watu uhuru wa habari, uhuru wa kutoa maoni, jambo ambalo linazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uongozi wa serikali ya awamu ya saba unazidi kulemaza maisha kuwa magumu kwa Watanzania wote chini ya uongozi huo wa serikali ya awamu ya saba. Je, mtazamaji wangu, wewe mtizamo wako ni upi? Usisahau kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Muhimu kabisa, subscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.